Nilipata taarifa hizi kwa huzuni kubwa, kwa sababu tuliachana kwenye ukumbi wa bunge tarehe 28. Nilipokuwa nahitimisha bunge, yeye ni miongoni mwa watu waliokuja pale kuja kutoa pongezi za hotuba tuliyoitoa ya serikali. Baada ya siku 3 tunapata taarifa ya kifo chake. Hakika kifo hiki kimetushtua wengi, na kwa namna mlivyojitokeza hapa, hii ni dalili kuwa mlikuwa na upendo naye na kwa kweli mlikuwa mnatamani kuendelea naye, lakini Mungu ndiye anayefanya maamuzi. Tuendelee kupokea hili kutoka kwa Mungu kuwa ndio mpango wake, lakini pia kama ambavyo ametuasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nami naungana naye kwa kusema tunao wajibu mkubwa kwa marehemu. Moja wajibu wetu ni kumwombea kila mmoja kwa dhehebu lake, lakini mbili, kuenzi mazuri yale yote aliyokuwa anayafanya hapa na aliyotuachia. Na kwa kufanya hilo, hii dhamira inayotusuta leo, hii huzuni tulionayo leo, ndio itakuwa alama ya kumuenzi na kumwombea wakati wote.
Mbarali mlikuwa na mbunge mzuri, mstaarabu na mpole sana. Alikuwa akifuatilia mambo yenu yote, na mimi kama kiongozi wake nashuhudia mbele yenu. Leo amelala, hawezi kusikia tukisema, lakini wacha tuseme ili mtulioko hapa leo msikie habari njema za kiongozi mliyekuwa mmemchagua. Alikuwa ni mtu mwema. Sasa wengi wenu hapa hamkupata nafasi ya kuja kwenye ibada. Wengine tulikuwa kule kwenye ibada na hapa kwa sababu ibada haiendelei, basi machache ya kutoka kule wacha tuwaletee. Kule nako kanisani wamesema viongozi wake wa dini wa kanisa Katoliki wamesema alikuwa mtu mwema na ametoa huduma nzuri kipindi cha uhai wake. Sasa mimi na wewe hapa, wana wengine watu tunapenda kujificha ficha huku nyuma tukijua mwenzetu amelala pale, sisi tunaona sio zamu yetu. Lakini tumekuja kwa wingi hapa kwa upendo wetu kwa aliyetangulia. Lakini pia kila mmoja wetu ajifunze siku yake itakapofika, nani atakuja kwenye msiba wako? Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 6:7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe ukiwa hai unapanda nini? Ndugu yetu amelala hapa, yameelezwa mambo yake mazuri, ameelezewa upole wake. Wewe wakati wako utakapofika, watu wataeleza ubaya wako ama uzuri wako.
Atasema nani Mtega hayupo? Hajasema kwamba mama amewapa hela za maji, za barabara, za nini, za shule. Nani atasema Mtega hayupo? Nani atasema? Mwenyekiti mwenzangu yuko hapa wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya amesema hapa. Sasa mimi nachoumia, nani atasema hela hizi mama ametoa hela nyingi? Nani atakuja aseme watu wanaopotosha habari ya bandari anayejua ni Mtega wakuja kusema kwenye jimbo hili? Nani atasema jamani? Nani atasema haya yote haya? Hakuna atakayeweza kubadili kuwa mfano kama Mtega. Nawapa pole, nawapa pole ndugu zangu wa Mbarali, kwamba sasa nani atasema Mtega hayupo? Mtega wa kusema.
Historia ya kisiasa. Mwaka 2015 hadi mwaka 2020 alichaguliwa kuwa diwani na baadaye kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Mbarali. Mwaka 2020 marehemu alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mbarali, nafasi ambayo ameihudumu hadi umauti ulipomfika.
Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023. Akiwa mbunge, marehemu alihudumu katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2023. Kuanzia mwaka 2023 mpaka umauti ulipomfika, aliteuliwa kuhudumu katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC. Kifo chake. Marehemu Mheshimiwa Francis Leonard Mtega alifariki dunia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa ajali ya kugongwa na trekta au pawatila shambani kwake Mbarali mkoani Mbeya. Marehemu ameacha mke mmoja na watoto wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante.
Pole sana Wanambarali kwa kuondokewa na mpendwa wetu, kaka yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, ndugu yetu Mtega. Ndugu Francis amekuwa mpole sana na ni mtu ambaye ni mfuatiliaji sana na ni mtu ambaye asiyependa makuu. Kwa hiyo sisi kama Wanambarali, wana Mbeya, hili jambo limetusikitisha sana, lakini pia tunaungana na wenzetu Wanambarali, tunaendelea kumwombea mwenzetu apumzike kwa amani, amin. Lakini jambo lingine niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukushukuru sana kwa ujio wako. Sisi wana Mbeya na Wanambarali kwa ujumla hatukutarajia kama tungeweza kupata kiongozi mkubwa kama wewe ukiongozana na Mheshimiwa Spika na viongozi wengine wote. Hakika umetufuta machozi wote sisi pamoja na wafiwa. Lakini jambo la mwisho,
Kuwa na maneno mengi sana. Mheshimiwa Francis Mtega alikuwa anatoka shambani mida ya saa 9:30 tarehe 29 akiwa anaendesha pikipiki yake aina ya Boxer. Amesema vizuri sana mwenyekiti wa halmashauri ni kwamba yeye alikuwa akiishi maisha ya watu wa kawaida, lakini maeneo ya mashamba yetu Mbarali, usafiri sahihi na usafiri rafiki miongoni mwake ni pikipiki. Kwa hiyo akiwa sehemu za Kibaoni au wale wanaofahamu maeneo haya, ile barabara ya Kapunga pale kwenye tenki la maji, alikutana na bajaji mbili zikiongozana. Kwa hiyo yeye aliziovertake zile bajaji akaenda mbele. Alipofika mbele aliwakuta wananchi ambao walitaka kumsalimia. Kutokana na karama yake ya unyenyekevu, upendo na kujishusha, akaamua apunguze spidi ya pikipiki, asimame asalimie wananchi wake. Lakini kwa bahati mbaya zile pawatila zilizokuwa zinakuja ya mbele ilikuwa inakuja kwa kasi ikiwa haina breki, na yule operator wa pawatila akawa anapiga kelele kubwa, pisha pisha pisha. Lakini bahati mbaya ile pawatila ilifika pale ikagonga pikipiki, pikipiki ikaangukia mkono wa kushoto mwa ile pawatila, marehemu akaangukia mkono wa kulia na akakanyagwa tumboni na ile pawatila. Ni habari za kusikitisha. Mwenyezi Mungu ampumzishe.